Yes, mambo vipi? Ngolo Kante. Ngolo Kante ana historia ya kujifundisha au ya kupata funzo kwa wale ambao tumepitia maisha, tunapitia ambao maisha ya kawaida sio ya kitajiri. Ngolo Kante amezaliwa mwaka 1991. Mpaka hivi sasa tunavyosema ana umri wa miaka 34. Ngolo Kante chimbuko lake au kwao originali yake ni Mali na sio Ufaransa. Miaka 1982 baba yake na mama yake walisafiri mpaka kwenda Ufaransa kwenda kutafuta maisha. Kipindi hiko pale Mali kuna fujo nyingi sana, masuala ya kisiasa, fujo za wenyewe kwa wenyewe, eh? Kwa maana wazazi wakaona hapa tunusuru maisha yetu, wakazamia na kwenda Ufaransa. Walipokwenda Ufaransa, wazazi wakafikia kwenye mji wa gharama kubwa, kwenye mji ambao kila kitu unachokihitaji ni pesa. Hakuna kitu ambacho utachokihitaji bila kutumia pesa. Na wakafika kwenye mji wa Paris, Ufaransa. Ni mji ambao tunafahamu sifa za mji wa Paris, Ufaransa. Kwa maana mama yake na baba yake Ngolo Kante, mama yake na baba yake Ngolo Kante wakafikia Paris na kuanza maisha. Miaka 1984, 85, yes, kulikuwa na mazingira, kuna sehemu ambazo watu wa maisha duni wanapata sehemu za kuishiishi. Kwa maana wakaanza pale. Mwaka 1991 wakapata mtoto Ngolo Kante. Wakati huo ndugu zake wawili washazaliwa, dada zake wote. Akazaliwa Ngolo Kante mwaka 1991. Baada ya kuzaliwa Ngolo Kante, miaka miwili mbele, baba yake mzazi Mzee Kante akafariki dunia. Na ndio Mzee Kante ndio aliyoichagua ili jina la Ngolo Kante, kwa sababu Ngolo ni kiongozi mkubwa nchini Mali, na yeye alikuwa anamkubali sana baba yake mzazi Ngolo Kante. Akaona mwanangu, ngoja nimwite jina la Ngolo. Kwa maana Ngolo ili jina limepatikana kutokana na kiongozi wa miaka hiyo ya nyuma wa pale Mali, akapewa Ngolo. Baba yake alipofariki Ngolo Kante, maisha akabadilika totally. Maisha akawa yameenda mlama 100%. Yaani walikuwa na maisha mabovu, baada ya kufariki baba yao yakawa maisha mabovu zaidi na zaidi. Maisha magumu. Mtoto wa kiume ni mmoja ambaye ni Ngolo Kante. Dada wawili na mama mmoja. Dada wenyewe hawana maisha, wapo tu. Dada wote wawili hawakusoma kutokana na baba alikuwa hana ada ya kuwalipia watoto. Ngolo Kante alianzishwa shule, lakini alivyokufa baba yake tu, akiwa ndo kwanza anataka nani, level darasa la pili, akiwa level darasa la pili bidi aache shule, ada hakuna. Ngolo Kante akiwa na umri wa miaka 8 mwaka 1998, Ngolo Kante anaanza kazi rasmi na kuingia mtaani kutafuta makopo ya kusaidia familia. Kazi ambayo alidumu nayo kwa muda mwingi sana, kwa muda mrefu sana. Mwaka 1998 wakati anaokota makopo, nchi ya Ufaransa ilihosti kombe la dunia. Kombe la dunia mwaka 1998 walihosti Ufaransa. Kwa maana wageni wengi walitoka kwenye nchi tofauti tofauti kwa ajili ya kombe la dunia. Huu mwaka 1998 ni mwaka wa kihistoria sana kwa Ngolo Kante. Kwa nini? Alifaidika sana na kombe la dunia.
Yeye alikuwa anaokota machupa. Sasa wageni walikuwa wengi, machupa kwa maneno yalikuwa yanapatikana mengi sana. Yeye alikuwa anavizia wakati timu zimetoka uwanjani, washabiki wametoka uwanjani, yeye anaenda kiwanjani pale nje ya uwanja anaokota machupa yanadondoka yote na kwenda kuuza. Kwa maana ni mwaka ambao alikuwa amefaidika, lakini anaokota machupa, lakini ana passion ya mpira, anatamani na yeye hata kuingia uwanjani kwenda kuangalia kia Zidane, lakini kutokana na maisha magumu, kwa maana hiyo yeye akawa anaendelea na kuokota makopo. Baada ya kuisha kombe la dunia mwaka 1999, Ngolo Kante akiwa mtaani akapita kwenye academy moja nje kuwachungulia watoto wazake wakicheza mpira, inaitwa JS Suresnes. JS Suresnes hii ni academy ya mtaani. Ngolo Kante akaenda pale na kuangalia mazoezi. Wakati anaangalia mazoezi bana, mpira ukatoka nje ya uwanja na Ngolo Kante kufuata, kukimbilia, kumpasia kocha mkuu wa akademi hiyo. Kocha akahisi kitu, kaona wewe mbona kama unajua kucheza mpira. Akaambiwa sasa sikiliza, nenda nyumbani kesho asubuhi uje hapa. Kwa maana hiyo Ngolo Kante sawa, akaenda nyumbani. Siku ya pili Ngolo Kante akafika kwenye ile JS Suresnes Academy hiyo. Alipofika watoto wazake wakawa wanamcheka sana. Kwa nini? Alikuwa mfupi mweusi. Kwa maana watoto wazake wakawa wanamcheka, huyu mfupi huyu ndio anakuja kucheza mpira kweli? Lakini kocha kuangalia iko kitu, akampa mpira, akaambia ingia uwanjani. E bwana, alichokifanya Ngolo Kante utafikiri ni mtoto ambaye kakulia kwenye academy ile ile. Jinsi alivyokuwa anakimbia, ana pumzi za kutosha, inavyoonyesha kusukuma mkokoteni ndio ulimpa sana pumzi. Ana pumzi za kutosha. Yule kocha akaona huyu mbona ana kitu. Akawa anamwambia kila siku asubuhi huo unakuja hapa kufanya mazoezi. Kwa maana Ngolo Kante akaanza safari ya mpira rasmi kwenye klabu ya JS Suresnes Academy. Baada ya kucheza kwa muda, siku moja kulikuwa na mechi kati ya Academy ya JS Suresnes na Boulogne, klabu nani, academy moja kubwa kidogo Boulogne, ambayo ina timu ya ligi kuu kabisa inaitwa Boulogne hiyo hiyo. Ngolo Kante akapangwa kwenye hiyo game. Kwa maana Ngolo Kante akapangwa kwenye hiyo game. Kwa maana hiyo JS Suresnes na Boulogne wakacheza. Ngolo Kante yupo uwanjani. E bwana, alipiga mpira mwingi. Alipiga mpira mwingi. Kila sehemu yupo anazunguka. Wale klabu ya Boulogne wakaanza kujiuliza, huyu ni kweli mtoto au? Wakavutiwa na yule mtoto, akasema bana, sikiliza hapa tuondoke mpaka tumsaini huyo mtoto. Ngolo Kante anamuita mama yake, anachukua mkataba wa kwanza kwenda kucheza academy nyingine ya Boulogne, ambayo hiyo kidogo iko vizuri kwa sababu ina timu mpaka ligi kuu, wana vijiela hela. Wakamsajili. Usajili wake ukawa Ngolo Kante wanamtekea kwa kila kitu, shule, wanamtekea malazi, mavazi na posho kidogo kwa wazazi. Kwa maana wazazi wakaanza kupokea kijiposho kwenye klabu ya Boulogne. Ngolo Kante mwaka 2000 anaanza. Ngolo Kante akakaa kwenye ile klabu kwa miaka 10 mpaka 2010. Ngolo Kante akapandishwa na timu ya wakubwa ya Boulogne akiwa na miaka 18. Timu ya Boulogne kipindi hiko anapandishwa Ngolo Kante, timu ya Boulogne ipo ligi daraja la pili, Ligue 2 Ufaransa. Pre-season walikuwa wamealikwa kucheza na Caen. Caen ipo ligi kuu ya Ufaransa, Ligue 1. Kwa maana hiyo wakakutana Boulogne wanacheza mechi ya kirafiki pre-season na Caen. Ngolo Kante yupo uwanjani. Ngolo Kante wakati anakiwasha uwanjani anacheza na Caen, kocha mkuu wa klabu ya Caen akasema, udogo yuko huku, haiwezekani, mbona ana uwezo mkubwa, ana uwezo mkubwa kuliko hata wachezaji wangu, viungo wangu.
Akasema huyu atuondoki hapa mpaka tumsajili. Ngolo Kante anasajiliwa na Caen, timu ya ligi kuu ya Ufaransa. Unaelewa hapo? Kwa maana Ngolo Kante akasajiliwa, na hapo ndipo maisha akaanza kuchange, kwa sababu kasajiliwa timu ya ligi kuu ya Ufaransa na kidogo anaanza kulipwa mshahara. Ngolo Kante kaenda timu ya Caen 2012. Ngolo Kante msimu wake wa kwanza anacheza na Caen. Caen wanacheza mpira, kocha mkuu wa klabu ya Leicester City ambaye huyu nani Ranieri, mawakala wake wakamfuata Ranieri wakamwambia, bwana, kuna mtoto tumemwona Ufaransa anajua. Ranieri akasema sawa, akapanda ndege Ranieri yeye mwenyewe akamfuata Ngolo Kante kumwangalia uwanjani. Timu yake ya Caen inacheza ligi kuu ya Ufaransa dhidi ya Rennes. Oya, akatizama ile kazi anayoipiga Ngolo Kante akasema huyu mtoto inabidi niondoke naye. Ngolo Kante anachukuliwa Caen na kupelekwa moja kwa moja Leicester City. Anapotua Leicester City ndo anakuwa mchezaji anayeongoza kwa kulipwa mshahara mkubwa ukimwacha Jamie Vardy. Na pale ndipo anapokutana Ngolo Kante akina Riyad Mahrez akina Jamie Vardy. Timu ya Leicester City inachukua ubingwa wa ligi kuu kama mna kumbukumbu. Ngolo Kante anatangazwa kuwa kiungo bora wa ligi ya Premier League. Na Ngolo Kante hapo maisha yake yakachange na kuanza kupata pesa. Timu ya taifa ya Ufaransa ikamwita Ngolo Kante, akaitwa timu ya taifa ya Ufaransa na bado yupo Leicester City. Msimu unaofuata baada ya kuchukua ligi kuu, Chelsea the Blues wakaingia mzigoni. Chelsea the Blues wakamchukua Ngolo Kante na kumsajili na kuwa mchezaji wa pili kwa kulipwa pesa nyingi ukimwacha Eden Hazard kwa kipindi kile. Baada ya Eden Hazard kuondoka kwenda Real Madrid, Ngolo Kante ndio akawa anaongoza kwa kulipwa pesa nyingi. Katumikia Chelsea, kabeba makombe yote, UEFA, ligi, kila kitu kabeba. Na sasa hivi yupo Al Ittihad anakula bilioni 1 na milioni 500 kwa wiki, pesa nyingi vibaya mno. Lakini maisha yake sasa ni private. Simu anaomiliki hata milioni haifiki, gari anaomiliki hata milioni 10 haifiki. Maisha yake huwezi kuyajua. Huyu Ngolo Kante anaishi wapi? Ana nyumba au ana nyumba? Yupo private. Maisha ya wazazi wake yamebadilika, yamekuwa safi kutokana na mtoto ndo kaokoa maisha Ngolo Kante. Kwa maana hiyo maisha ya Ngolo Kante hayakuja tu, alipitia kwenye msoto mkubwa sana. Sasa hivi anaimbwa, timu ya taifa ya Ufaransa imempa tuzo ya heshima. Hakuna tuzo ambazo ukiacha Ballon d'Or, hakuna tuzo ambayo hajachukua Ngolo Kante. Kalipo pesa nyingi kuanzia Leicester City, Chelsea mpaka sasa hivi Al Ittihad. Ana pesa mengi, chochote anachokihitaji. Nyumbani kwao Mali kajenga jumba la kifahari kawapa ndugu. Ufaransa huko majumba, lakini maisha yake kaweka private. Kwa maana hiyo ndio historia fupi ya Ngolo Kante. Ngolo Kante hakuanzia maisha ya kitajiri, hakuanzia kwenye maisha ya raha, kaanzia kwenye msoto mkubwa. Ngolo Kante, mwamba asiyekuwa na chuki na mtu duniani.